Na huyu ndo Nicole Berry ambaye ametoka na Harmonize na kusababisha mahusiano kati ya Harmonize na Sarah TZ aka Mzungu kufika tamati. Yes, Nicole Berry ni mwanamke ambaye ni mwanamitindo, pia ni mwanamke ambaye inasemekana ni Mtanzania, ni Mpare kutoka Usangi. Nicole Berry ni mwanamke ambaye ameonekana sasa ni kati ya video queen ambao wametrend sana kwenye mtandao. Tushazoea kina Posh Queen na tukaona kwamba watu kama kina Santos, tukaona kwamba ni watu ambao ni wakubwa sana nchini Tanzania kutokana na maumbo yao ya BBW, na watu wengi wakasema hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia Sanchez, lakini leo hii Harmonize katuletea mtu ambaye Watanzania wameshikwa na butwaa. Nicole ni Mtanzania wa kwanza ambaye ameonekana ana umbo la kutisha. Yes, ikumbuke tarehe 14 kama sikosei Februari mwaka 2020. Yes, 50 Cent ashai kutupa picha, ashai kupost kwenye Instagram yake picha ya mwanadada huyo na kusema kwamba sometime ukiona hiyo picha pembeni afu na picha ya ndoa pembeni, unaweza ukamwacha mke wako ukikutana na umbo hilo. Sio siri ndugu mtazamaji, mwanadada Nicole ana umbo fulani hivi ambalo linasumbua sana, ana umbo fulani hivi amazing, ana umbo ambalo kimsingi tunasema yes, ni umbo namba 8. Nicole ameonekana akisumbua sana watu kutokana na sasa leo Watanzania wote hakuna stori nyingine ambazo zilikuwa zinazungumzia zaidi ya Nicole na Harmonize. Harmonize ni kati ya wasanii ambao wamejionyesha au wameonekana kwamba wasanii ambao wana nidhamu. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja, yes, nilipokuwa nasoma mambo ya saikolojia ashawahi kusema kwamba nidhamu ni kitu ambacho hakiwezi kupimika, lakini kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize, ndugu yetu H Baba alichukua tuzo akampa Harmonize tuzo kwamba ni kati ya wasanii wakubwa nchini Tanzania wenye nidhamu kuliko yote, na nidhamu ile ambayo H Baba alionyesha, basi Harmonize kwa namna moja au nyingine amemrudisha nyuma sana H Baba, kuonyesha kwamba nidhamu kwa mwanaume ni kama matusi, mwanaume hawezi kuwa na nidhamu, baada ya kusemekana au kuonekana yes, Sara akiwa analalamika kwamba Nicole Berry amemsaliti, Nicole Berry ameingilia mapenzi ya Sara pamoja na Harmonize, mapenzi ambayo Watanzania wengi waliamini. Na Harmonize juzi alipokuwa anahojiwa kwenye uzinduzi wake wa albamu alishawahi kusema kwamba yeye katika maisha yake yote hajawahi kudeti na wanawake wengi, ashawahi kudeti na wanawake wawili tu, akiwepo Jacqueline Wolper ambaye ndio mpenzi wake wa kwanza, na baadaye akawepo yes, mwanamke mwingine ambaye anaitwa ya Sara TZ. Lakini hizi siku za karibuni zilizopita siku mbili, Harmonize aliposti picha ambayo ilileta utata sana kwenye mtandao wa Instagram yake. Aliposti picha ya wimbo wa Bedroom ambao ndo ameutoa, na katika wimbo wa Bedroom akasema maneno haya kusema kwamba isingekuwa roho ngumu yake siku hiyo mambo mengi yangeharibika. Alisema kwamba ni siku ambayo alihisi kwamba mwili wake, mapigo yake ya moyo yameenda kasi kutokana na kukutana na mwanadada huyo Nicole. Anasema Nicole alipakaa perfume fulani hivi ambayo ya anasema kwamba perfume fulani ambayo jini sio jini, mtu sio jini. Ikumbuke kwamba mwanadada Nicole alitoka Tanzania baada ya kufanya shughuli nyingi sana za YouTube na mambo mengi ya mtandaoni, ilibidi aingie South Africa, na huko South Africa alienda kufanya biashara ambayo anadai kwamba alienda kufanya biashara ya kuuza perfume. Kwa hiyo zile perfume anajua kabisa perfume hii nikipulizia inaweza kumvuta mwanaume, perfume hii nikipulizia inaweza kumchanganya, na nadhani alitumia ile perfume nzuri kuliko zote kumchanganya Harmonize, na Harmonize akachanganyikiwa. Hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba yes, Nicole Berry ni mwanamke ambaye ni Mtanzania na kabila lake asili yake ni Mpare, lakini ni kati ya wanawake ambao sasa hivi ni mastaa sana na ni mavideo queen ambao wanasumbua sana, kama nilivyosema kwamba imetokea paka msanii ambaye ni maarufu sana nchini Marekani 50 Cent akamsifia kusema kwamba ukiona picha pale au ukikaa karibu na Nicole basi ndoa yako ni rahisi. Nicole aliingia naye kwenye mtandao moja kwa moja na kumjibu 50 Cent na kusema kwamba yeye hajawahi hakuwahi hata siku moja kuvunja ndoa ya mtu, japokuwa ana umbile zuri kiasi kile, lakini anasema ni vigumu sana, anajiamini na ana mahusiano yake, isingekuwa rahisi kuvunja ndoa ya mtu. Lakini ni kama 50 Cent alikuwa anatabiri kwamba muda si mrefu, yes, ndoa itavunjika ya mtu, kama tulivyoona kwamba kwa mara ya kwanza sasa Nicole inasemekana kwamba yes, ni kati ya watu ambao wamevunja ndoa ya Harmonize pamoja na mwanadada Sarah Nicole. Na huyu ndo Nicole Berry ambaye ametoka na Harmonize na kusababisha mahusiano kati ya Harmonize na Sarah TZ aka Mzungu kufika tamati. Yes, Nicole Berry ni mwanamke ambaye ni mwanamitindo, pia ni mwanamke ambaye inasemekana ni Mtanzania, ni Mpare kutoka Usangi. Nicole Berry ni mwanamke ambaye ameonekana sasa ni kati ya video queen ambao wametrend sana kwenye mtandao. Tushazoea kina Posh Queen na tukaona kwamba watu kama kina Santos, tukaona kwamba ni watu ambao ni wakubwa sana nchini Tanzania kutokana na maumbo yao ya BBW, na watu wengi wakasema hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia Sanchez, lakini leo hii Harmonize katuletea mtu ambaye Watanzania wameshikwa na butwaa. Nicole ni Mtanzania wa kwanza ambaye ameonekana ana umbo la kutisha. Yes, ikumbuke tarehe 14 kama sikosei Februari mwaka 2020. Yes, 50 Cent ashai kutupa picha, ashai kupost kwenye Instagram yake picha ya mwanadada huyo na kusema kwamba sometime ukiona hiyo picha pembeni afu na picha ya ndoa pembeni, unaweza ukamwacha mke wako ukikutana na umbo hilo. Sio siri ndugu mtazamaji, mwanadada Nicole ana umbo fulani hivi ambalo linasumbua sana, ana umbo fulani hivi amazing, ana umbo ambalo kimsingi tunasema yes, ni umbo namba 8. Nicole ameonekana akisumbua sana watu kutokana na sasa leo Watanzania wote hakuna stori nyingine ambazo zilikuwa zinazungumzia zaidi ya Nicole na Harmonize. Harmonize ni kati ya wasanii ambao wamejionyesha au wameonekana kwamba wasanii ambao wana nidhamu. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja, yes, nilipokuwa nasoma mambo ya saikolojia ashawahi kusema kwamba nidhamu ni kitu ambacho hakiwezi kupimika, lakini kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize, ndugu yetu H Baba alichukua tuzo akampa Harmonize tuzo kwamba ni kati ya wasanii wakubwa nchini Tanzania wenye nidhamu kuliko yote, na nidhamu ile ambayo H Baba alionyesha, basi Harmonize kwa namna moja au nyingine amemrudisha nyuma sana H Baba, kuonyesha kwamba nidhamu kwa mwanaume ni kama matusi, mwanaume hawezi kuwa na nidhamu, baada ya kusemekana au kuonekana yes, Sala akiwa analalamika kwamba Nicole Berry amemsaliti, Nicole Berry ameingilia mapenzi ya Sala pamoja na Harmonize, mapenzi ambayo Watanzania wengi waliamini. Na Harmonize juzi alipokuwa anahojiwa kwenye uzinduzi wake wa albamu alishawahi kusema kwamba yeye katika maisha yake yote hajawahi kudeti na wanawake wengi, ashawahi kudeti na wanawake wawili tu, akiwepo Jacqueline Wolper ambaye ndo mpenzi wake wa kwanza, na baadaye akawepo yes mwanamke mwingine ambaye anaitwa ya Sala TZ. Lakini hizi siku za karibuni zilizopita siku mbili, Harmonize aliposti picha ambayo ilileta utata sana kwenye mtandao wa Instagram yake. Aliposti picha ya wimbo wa Bedroom ambao ndo ameutoa, na katika wimbo wa Bedroom akasema maneno haya kusema kwamba isingekuwa roho ngumu yake siku hiyo mambo mengi yangeharibika. Alisema kwamba ni siku ambayo alihisi kwamba mwili wake, mapigo yake ya moyo yameenda kasi kutokana na Kutana na mwanadada huyo Nicole. Anasema Nicole alipakaa perfume fulani hivi ambayo ya anasema kwamba perfume fulani ambayo jini sio jini, mtu sio jini. Ikumbuke kwamba mwanadada Nicole alitoka Tanzania baada ya kufanya shughuli nyingi sana za YouTube na mambo mengi ya mtandaoni, ilibidi aingie South Africa, na huko South Africa alienda kufanya biashara ambayo anadai kwamba alienda kufanya biashara ya kuuza perfume. Kwa hiyo zile perfume anajua kabisa perfume hii nikipulizia inaweza kumvuta mwanaume, perfume hii nikipulizia inaweza kumchanganya, na nadhani alitumia ile perfume nzuri kuliko zote kumchanganya Harmonize, na Harmonize akachanganyikiwa. Hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba yes, Nicole Bell ni mwanamke ambaye ni Mtanzania na kabila lake asili yake ni Mpare, lakini ni kati ya wanawake ambao sasa hivi ni mastaa sana na ni mavideo queen ambao wanasumbua sana, kama nilivyosema kwamba imetokea paka msanii ambaye ni maarufu sana nchini Marekani 50 Cent akamsifia kusema kwamba ukiona picha pale au ukikaa karibu na Nicole basi ndoa yako ni rahisi. Nicole aliingia naye kwenye mtandao moja kwa moja na kumjibu 50 Cent na kusema kwamba yeye hakuwahi hata siku moja kuvunja ndoa ya mtu, japokuwa ana umbile zuri kiasi kile, lakini anasema ni vigumu sana, anajiamini na ana mahusiano yake, isingekuwa rahisi kuvunja ndoa ya mtu. Lakini ni kama 50 Cent alikuwa anatabiri kwamba muda si mrefu, yes, ndoa itavunjika ya mtu, kama tulivyoona kwamba kwa mara ya kwanza sasa Nicole inasemekana kwamba yes, ni kati ya watu ambao wamevunja ndoa ya Harmonize pamoja na mwanadada Sarah. Nicole ni mwanamke ambaye amekulia katika maisha ya shida, tuseme maisha ya kawaida sana, yes, huko Usangi, Upareni, lakini pia Nicole ni kati ya wanawake ambao walikuwa wa kawaida sana. Ya, ukiangalia picha zake za Nicole alikuwa ni kati ya wanawake ambao walikuwa wa kawaida sana, yani tuseme wa kawaida, lakini leo hii ukimwangalia Nicole ya sio yule. Jina lake halisi Nicole alikuwa anaitwa Tabu Mbaga. Yes, majina ya Upareni hayo kina Mbaga. Kwa hiyo Nicole jina lake halisi anaitwa Tabu Mbaga, lakini leo hii Nicole ameonekana amemchanganya kabisa mtoto wa Kimakonde na mpaka akatupia ile screenshot na kusema kwamba akawa anajilaumu kwa nini amewahi kuoa. Yes, anasema kwa nini amewahi kuoa, akionyesha kwamba yasingewahi kuoa labda angempata huyo Nicole, angekuwa wake maishani. Watu wanazidi kushangaa kwamba Harmonize ambaye anasifiwa kama kati ya wasanii ambao wana nidhamu, kati ya wasanii ambao wanajitunza, leo hii akaingia mazima na kupost ile picha. Ile picha watu walikuwa na wana comment vitu vingi sana, wengine wakasema oh, Harmonize akiiona Sarah, lakini naye Sarah aliiona pale ile picha na ile comment yake ya Harmonize kusema kwamba yes, kwenye ile screenshot ya bedroom imemchanganya, akamuonya akasema iwe imeishia tu, asiendelee, kwamba iishie tu pale kwamba wamechukua mkanda tu imeisha. Lakini jana, yes, kuamkia leo imesemekana kwamba yes, Sarah katika kuvizia vizia, na hisi Sarah alikuwa na wasiwasi sana na Harmonize katika kuvizia vizia amewafuma, na picha ikaonyesha jinsi gani Sarah amewafuma Harmonize akiwa na Nicole, na akapiga kelele sana, amelaumu sana Sarah, hakuamini kwamba Harmonize wake ambaye inasemekana kwa namna moja au nyingine Sarah amempiga company sana Harmonize. Kumbuka kwamba Harmonize alipotoka Wasafi alikuwa ametoka katika hali ya kuyumba yumba kidogo, na inasemekana kwamba Sarah amempiga tough sana Harmonize, lakini leo hii Harmonize kukutana na mwanadada Nicole, yale maneno ya 50 Cent sasa yanaelekea kuwa ukweli kwamba yes, unaweza ukawa umeoa kabisa, lakini ukakutana na mwanamke ambaye ana vishawishi, mwanamke ambaye ameumbika, mwanamke ambaye anafiga namba 8, mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu kampendelea vigezo vingi, ukajikuta ndoa yako inapigwa chini au unaipiga chini na kwenda kukutana na mtu ambaye ulikuwa hautarajii.
Watanzania wengi wamecomment na Watanzania wengi walikuwa wanataka kumjua Nicole ni nani. Jamani, Nicole ni Mtanzania mwenzetu. Wengi wanadhania Nicole ni South Africa. Nicole ni Mtanzania mwenzetu. Jina lake halisi anaitwa Tabu Mbaga na amekulia huko Pareni Msangi. Alifanya mishughuli nyingi kuzichangachanga hapa Bongo na kuona anaweza akapata mwanya huko mbele. Alienda South Africa na akawa anafanya biashara ya perfume, japokuwa watu wengine wanasema anafanya biashara ya kuuza unga, lakini yote ni maisha, kwa sababu maisha, mtu mwenye anajua maisha ni yule mtu ambaye anafanya hayo maisha. Wabongo wanaweza kaongea mambo mengi, watu wanaweza kuongea mambo mengi, lakini wewe unayepambana na maisha ndio unajua kwamba mimi nafanya kitu fulani, natoka sehemu fulani naenda sehemu fulani, lakini watu wengine wanaweza wakasema hiki kitu kiko hivi, hiki kitu kiko hivi, wakati uhalisia haupo. Sisi tunachoona tu ni kwamba yes, Nicole Berry ambaye alikuwa anaitwa Tabu Mbaga ni kati ya wanawake ambao sasa wana trend sana mtandaoni. Yes, Instagram yake sasa inapata viewers kwa wingi sana kutokana na tukio lililotokea. Ikumbuke kwamba Sarah na Harmonize ni kati ya icons za Tanzania. Ikumbuke katika uzinduzi wa yes, albamu ya Harmonize alikuwepo hadi Rais mstaafu ndugu Jakaya Kikwete na wasanii wengi mashuhuri, japokuwa naye Nicole alialikwa kama na ni guest of honor, lakini hakujitokeza sana. Lakini leo hii tumekuja kupata ukweli kwamba Harmonize yuko hivi na ametoka na Nicole ambaye tumemuona mwanamke kweli aisee, mwanamke ambaye ana shape fulani hivi amazing, mwanamke ambaye ana mguu fulani hivi, yes, wa kutisha sana, mwanamke ambaye kweli unasema kweli hapa hata ukitoa ng'ombe 50 hazikumi hata kidogo. Huyo ni Nicole aka Tabu Mbaga kutoka Upareni na anazidi kusumbua. Unajua Mwenyezi Mungu kawajalia sana watoto wa Kipare na baadhi ya watoto wa Kichaga kuwa na muonekano fulani mzuri. Ikumbuke kwamba Sanche ni mtu wa huko huko kaskazini, ana muonekano mzuri na anasumbua sana. Hebu muangalie pia Nandy. Nandy ni kati ya wasanii pia ambao wanatokea huko huko Chagani, lakini wanasumbua sana na sijui na pesa zinafuata, lakini uangalia watu kama kina Posh Queen ni watu ambao ni maarufu. Tanzania imebahatika kupata watu ambao wana mashepu. Watu wengi wanasema kwamba yawezekana yale mashepu ni ya kuchoma sindano, wengine wanasema yale mashepu sio ya kwao, ya kunywa vidonge, lakini shepu ni shepu tu, iliyo la vidonge au la kuchoma sindano watajua wenyewe, lakini sisi tunaangalia kweli mtu anabambataa, mtu anaita, akikuita unaitika. It's me Golden Voice. Don't forget to subscribe, share and comment. Na nakutakia utazamaji mwema. Tutakuwa tunawaletea habari pindi zitakapokuwa zina trend kwenye mtandao. Yes, usisahau kusubscribe, kushare na comment. Na kama utakuwa umesubscribe kwa mara ya kwanza, yes, na umekuwa mtu wa kwanza kusubscribe, hakikisha unaandika namba yako ya simu pale chini. Ukishaandika namba yako ya simu pale chini, pia una share video kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp ambayo unayajua. Baadaye yes, si tutaongea na CEO wa Yes Bongo Connect moja kwa moja, atakutumia vocha ya 1000, na kama video itakuwa imesambaa kwa kasi mno, basi utatupiwa vocha, mtu wa kwanza comment utatupiwa vocha ya shilingi 5,000. Thank you so much for watching. Ciao.